Karibu sana katika sehemu ya 10 ya mwendelezo wa simulizi yetu nzuri inaitwa Nitakulinda. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, katika sehemu ya 9 tuliishia pale ambapo Arafati na Shaima walitazamana uso kwa uso, na hiyo ni mara tu baada ya Shaima kuibuka tena nchi kavu. Lakini baadaye nguva yule alirudi tena baharini na kumwacha Arafati akiwa anaita Aisha, Aisha, Aisha. Je, ni nini kiliendelea? Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Mogi Shine, nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa Simulizi Mix, lakini pia unaweza kunipata kupitia Instagram account yangu natumia Ibrahim_Kalaghe. Simulizi hii na simulizi zingine zote unaweza kuzipata kupitia application yetu ya S-Mix, tena kule ni chap kwa haraka. Hebu fanya kuipakua application hiyo ili uweze kuenjoy simulizi zote kali kutokea hapa Simulizi Mix. Karibu tusonge nayo. Kiukweli Shaima hakutokea tena. Arafati alianza kujiuliza, hivi naota ama ni kweli? Arafati alisogea kabisa hadi sehemu ambako Shaima alikuwa amekaa. Arafati alivyoangalia kwenye mchanga mbichi, alikuta Shaima ameandika jina lake. Arafati alizidi kuchanganyikiwa. Alishinda baharini hadi jioni, jua lilizama, wala hakumuona tena Shaima. Alirudi zake tu nyumbani. Arafati kufika nyumbani, alikuta nyumba iko kimya, ndipo aliita, Adriano. Hapakuwa na mtu yoyote yule. Ilibidi atoke nje, ndipo alipomwona Adriano akiwa nyumbani huku ameongozana na mama yake. Aliwangojea getini. Mama alivyofika aliuliza, "Mwanangu, ulikuwa wapi?" Arafati alivyomwangalia mama yake machoni, aliona macho mekundu. Aliwaza upesi. Mama alikuwa analia ama ni nini? Mbona macho yake mekundu hivi? Lakini kabla hajauliza, mama alidakia, "Mwanangu, Mama Adriano, Mama Salma amefariki, kumbe naye alikuwa Dar es Salaam." Arafati kwa mshangao aliuliza, "Amekufa? Amekufa na nini? Na kitu gani? Ni kitu gani kilikuwa kimemsumbua?" Mama aliinamisha uso wake chini na kuvuta machozi, kisha akamjibu, "Amejiua, amekunywa sumu." Arafati aliuliza, "Mwili wake uko wapi? Na alifika lini Dar es Salaam?" Adriano alijibu, mwili wake umeenda kuhifadhiwa mochwari, hivyo taratibu za mazishi ndio zinafanyika. Arafati alimuomba Adriano ampeleke mahali msiba uliko. Basi walienda, ndipo Arafati akashangaa kumwona hadi baba yake mdogo. Ndipo alipomuuliza Adriano imekuwaje hadi hayo yote yanatokea. Adriano alimvuta Arafati mkono na kumweleza chanzo cha yote hayo. Alimweleza jinsi walivyokutana na jinsi alivyoondoka nyumbani. Arafati alielewa, kisha aliuliza Aisha yuko wapi? Mbona simuoni hapa? Adriano alimweleza amewasindikiza marafiki zake, ila nahisi atakuwa amesharudi nyumbani. Arafati alitoka msibani na kukimbia hadi nyumbani. Alimkuta Aisha yuko katika chumba ambacho alikuwa akilala Shaima. Aisha alikitandika chumba kile vizuri na kujisemea moyoni, Shaima, kama bado uko hai, fanya urudi, na imani furaha yako utaipata tu. Shaima, niliahidi nitakulinda, lakini mbona sikuoni? Ili anatoka katika kile chumba, Aisha alishangaa kumkuta Arafati amesimama mlangoni. Arafati kabla ya salamu alianza kuongea, Aisha, nimemwona Shaima kwa macho yangu mawili, tena bahari ya Kawe. Ni Shaima mwenyewe. Aisha kusikia vile, alihisi yuko ndotoni. Alimshika Arafati mikono yote miwili na kumuuliza, ni kweli unayosema? Arafati alimweleza yote jinsi alivyomuona. Aisha alimuuliza kwa nini hujaja naye. Aisha, wakati namsogelea Shaima alirudi baharini na kuondoka pasipo kusema kitu chochote kile. Naomba kesho tuende wote, huenda akikuona wewe anaweza kukubali kurudi nyumbani. Basi siku iliyofuata walifanikiwa kumzika mke wake Gwau, huku Gwau akiulaumu sana moyo wake na tamaa zake zimemponza hadi kumpoteza mke wake jamani. Mazishi yalifanyika salama salmini, kisha watu walitawanyika. Aisha aliondoka zake na Arafati hadi maeneo ya Kawe, mahali Shaima alikoonekana. Walikaa sana hadi saa 10, ndipo Aisha alihisi kuchoka na kumwambia Arafati najisikia vibaya. Arafati alimwambia, Aisha, kama wewe unajisikia vibaya basi rudi nyumbani, niache mimi niendelee kumsubiri Shaima, huenda atatokea tena. Aisha alitikisa kichwa na kusema, yaani Arafati, hapa siondoki mpaka usiku, nitalala hapa hapa, patakucha hapa hapa hadi nimuone Shaima. Basi Arafati aliona kweli Aisha amedhamiria. Walivyokaa wamesogeleana, baada ya muda Aisha alipitiwa na usingizi na kujikuta anaegemea bega la Arafati, kisha akapitiwa na usingizi.
Jinsi usingizi ulivyozidi kunoga jamani, Aisha alijikuta hadi analala kwenye mapaja ya Arafati. Arafati alimwangalia sana Aisha, hasa maeneo ya usoni. Aliutizama mdomo wa Aisha na kujisemea moyoni, Aisha, hakika wewe ni mzuri. Angalia ngozi yako ilivyo laini, lips nzuri. La, kumbe nakaaga na binti mrembo kiasi hiki. Akili za Arafati zilihama kabisa na kuwaza mbali mno. Sitapendeza sana nikiwa na mahusiano na Aisha. Kwanza ni msichana anayejielewa na mwenye upendo mkubwa kwenye kazi yake ile. Basi Arafati alichukua mtandio wa Aisha na kumfunika vizuri, kisha akamshikilia vizuri. Wakati anafanya yale, kumbe Nguva hakuwa mbali na eneo lile jamani. Na hapo sasa Shaima alikuwa ametoka kabisa hadi kwenye maji yenye kina kirefu. Aliweza kuangalia Aisha na Arafati jinsi walivyokumbatiana. Shaima aliamini basi tayari Arafati alishampenda Aisha. Nguva yule alianza kutiririsha machozi, aliangalia jinsi Arafati alivyomfunika mtandio. Aliamini kabisa tayari wapo katika mahusiano jamani. Huku Aisha baada ya kupitiwa na usingizi alianza kuota ndoto. Alimuota Shaima yuko kwenye maji, huku Shaima akimuita Aisha, Aisha. Aisha alikurupuka na kuamka baada ya kujiwa na ile ndoto. Alifumba macho na kumwambia Arafati, nahisi kama Shaima ananiita. Arafati alimwangalia Aisha kifuani na kujisemea moyoni, mbona unaamka tena wakati nimependa jinsi ulivyolala kwenye mapaja yangu? Una joto zuri, hebu lala tena basi. Ni maneno aliyowaza Arafati, lakini Aisha alimuuliza, hujasikia Shaima ananiita? Arafati aliuliza, Shaima amekuita kwani? Aisha alijibu, ndiyo kaniita. Ndipo wote waligeuza macho yao baharini na kumuona Shaima akiwa ameinua kichwa na kuangalia akiwa baharini tena kando kando ndiyo kaniita. Ndipo wote waligeuza macho yao baharini na kumwangalia Shaima akiwa ameinua kichwa chake tena kando kando yao. Aisha alivyomuona tu Shaima aliinuka upesi na kuanza kumkimbilia hadi aliko Shaima, lakini Shaima alishaanza kuwa na wivu. Alihisi huenda tayari Aisha na Arafati wapo kwenye mahusiano kutokana na jinsi walivyokuwa wamekumbatiana pale. Shaima alitikisa kichwa tena kisha akazama tena baharini na kuondoka. Hakutaka kabisa kuharibia starehe zao. Wakati huo Aisha alishafika baharini na kuingia ndani. Alizidi kuita Shaima, usiondoke. Lakini hata hivyo Shaima alitazama baharini na kuondoka kabisa eneo lile. Aisha alizidi kuingia ndani ya bahari hadi kwenye kina kirefu, na kwa bahati mbaya hana uzoefu kabisa wa kuogelea. Aisha alivutwa na maji kisha akaanza kuyanywa maji ya bahari taratibu, huku akishindwa hata kupata upenyo kumuita Arafati aje kumsaidia. Na wakati ule Arafati alikuwa amesimama pembezoni mwa bahari. Alivyokuja kuhamaki Aisha naye hamuone, tayari alishazama baharini baada ya kunywa maji ya kutosha. Aisha alilegea mwili mzima huku maji ya bahari yakizidi kumvuta kuelekea kwenye kina kirefu. Arafati wala hakuwa na utaalamu wa kuogelea vizuri, naye alibaki kuita tu, Aisha, Aisha. Ukimya tu ndo uliotawala. Mtandio mwekundu wa Aisha ndio ulikuwa ukielea kuelekea pembezoni mwa bahari. Arafati aliendelea kuita tu Aisha, lakini sauti iliyosikika ni bahari. Lakini sauti iliyokuwa ikisikika ni sauti ya bahari iliyokuwa ikijipigiza kwenye kingo zake. Nguva yule hakuwa mbali na eneo lile. Alimpenda sana Aisha, alimsaidia vingi, hakupenda kumuona akipoteza fahamu. Nguva alimfuata Aisha kisha alianza kumpa pumzi taratibu huku akielekea nchi kavu. Haikuchukua hata sekunde nyingi sana, aliweza kumtoa nchi kavu akiwa tayari amezirai baada ya kunywa maji mengi mno. Arafati aligeuka upande wa pili, ndipo alipomshuhudia Shaima akimtoa Aisha kwenye maji. Haraka alikimbia kuelekea upande ule. Arafati alivyofika, cha kwanza alimkumbatia Shaima akiwa katika umbile lake la samaki. Kitendo cha Nguva kukumbatiwa na Arafati, alishangaa kukumbuka siku ambayo alikutana na Arafati nyumbani kwao maeneo ya Tabata. Maeneo ya Tabata alimrukia na kumkumbatia jamani. Na leo tena hilo tukio linajirudia tena. Nguva alibaki kama amepigwa na butwa. Vile vile alikumbuka kile kipindi alichomwokoa Arafati baharini, alimkumbatia vile vile jinsi yeye alivyokumbatiwa. Lakini Nguva alivyokumbuka jinsi Arafati alivyomkumbatia Aisha na kumfunga mtandio, Nguva taratibu aliitoa mikono ya Arafati mwilini mwake. Shaima, Shaima, usiondoke. Ni maneno ambayo Arafati aliongea, lakini Shaima alitamani kumjibu, Ila alikuwa hawezi kuongea kwa sababu yupo katika umbile la samaki. Shaima alimwangalia Aisha ambaye alikuwa akiema kwa mbali. Aligeuka ili kurudi baharini maana anahofia akirudi nchi kavu atawanyima uhuru Aisha pamoja na Arafati, maana wameshakuwa wapenzi tayari. Ile anageuka Aisha akiwa bado hajazinduka, alimshika Shaima mkono, kitu kilichomfanya Shaima ashangae sana. Arafati alizidi kumwangalia Shaima huku akimuomba arudi nchi kavu. Lakini kulikuwa na kundi la watu likiwa karibia eneo lile lile. Ndipo Shaima alipoamua kuvuta mkono wake kwa nguvu na kurudi baharini. Arafati aliita, "Shaima, Shaima," lakini Shaima hakujibu chochote kile. Aliamua kurudi tu kwenye makazi yake aliyoyazoea. Arafati alianza kumpa huduma ya kwanza Aisha na kumtoa maji aliyokunywa baharini. Wakati anaendelea hivyo, ndipo kundi lile la watu walipita pale. Arafati aliweza kuangalia kwa jicho la kuibia. Aliweza kumfahamu mtu mmoja ambaye ni Shabani. Arafati alijiuliza, ina maana hawa watu bado tu wanamwinda Nguva? Mbona ni miezi mingi imepita? Ina maana hawajakata tamaa bado? Alijiuliza maswali mengi pasipo kupata majibu yoyote yale. Baada ya muda Aisha alirejewa na fahamu zake, alikohoa na kutapika maji baada ya hali yake kuimarika. Swali la kwanza aliuliza, "Arafati, Shaima yuko wapi?" Arafati alimwangalia Aisha ambaye alionekanika kutetemeka kwa baridi. Alimjibu amerudi tena baharini. Aisha alilia na kung'ang'ania kuingia tena baharini huku akamtafute. Sema Arafati alimshika mkono na kumzuia. Siku hiyo Aisha alikataa kwenda kurudi nyumbani na kusema atakaa pale baharini hadi siku hiyo atakapompata Shaima na kurudi naye nyumbani. Arafati kila akimwangalia Aisha alikuwa akitetemeka na baridi, maana siku hiyo baharini palikuwa na upepo mkali mno. Arafati alijaribu kumshauri Aisha arudi nyumbani, lakini Aisha alikataa kabisa na kusema hadi arudi nyumbani ni lazima mpate Shaima. Walikaa pale hadi saa 4 ndipo baridi ilizidi, alafu hawakubeba sweta wala koti. Lakini pia sambamba na njaa ziliwaandama, Arafati alimwomba Aisha waende nyumbani wakachukua makoti alafu warudi, lakini Aisha hakuwa tayari kabisa. Arafati aliona asipotumia akili hata huyo Aisha anaweza kupata matatizo ya kifua kutokana na baridi kali, hivyo alimwomba amsubiri aende nyumbani akachukue koti. Arafati alitamani simu zao zingekuwa nzima, wangempigia hata Adriano awaletee makoti, ila walijisahau na kuingia nazo baharini, hivyo simu zao ziliharibika. Mida ya saa 4 ya usiku, Arafati alirudi nyumbani kwenda kuchukua koti na kumwacha mtoto wa kike peke yake baharini, eneo lile lenye hatari sana. Aisha akiwa anatetemeka sana, alikaa ufukweni huku akimwomba Mungu Shaima aweze kurudi nchi kavu. Baridi kali la ufukweni huku mawimbi makali yakipiga baharini, yani pwa pwa. Arafati akiwa anaenda nyumbani wala hakufika mbali, ndipo alipoona kundi la watu likiwa limembeba mtu. Palikuwa na mbaramwezi ambayo ilimwezesha vema Arafati aweze kutambua mtu aliyebebwa hakuwa mzima. Kati ya wale watu mmoja wao aliongea, "Oya, huyu nani anakatiza hili eneo la bahari usiku wote huu, au ndio wanga wetu hao?" Sauti nyingine ilisikika ikitoa amri, "Pigeni risasi, maana shaona kila kitu, ana haja ya kuachwa salama huyo." Arafati aliogopa sana na kusema, hichi kizaazaa gani tena? Mbona inakuwa hivi tena? Arafati alipiga magoti na kusema, "Naombeni mnisamee jamani, mimi nilikuwa mpita njia jamani." Jamaa mmoja ambaye alikuwa amebeba nondo nzito alisogea na kumwangalia Arafati. Alicheka kicheko cha dharau na kusema, "Wewe nishakusanukia, wewe ni polisi." Alinyanyua nondo yake nzito kisha aliishusha katikati ya kichwa cha Arafati. Pah! Arafati alidondoka pasipo hata kutoa sauti. Kisha sauti nyingine ilisikika ikisema, "Bebeni huyu tukatupe pamoja." Arafati akiwa amebebwa huku akiwa ameregea maskini ya Mungu, alibebwa na yeye moja kwa moja hadi maeneo ya kingo za bahari. Tukirudi upande wa Aisha, baada ya kuachwa na Arafati na baridi likiwa kali mno, Aisha alijikunyata huku akitetemeka. Akiwa amejikunyata ndipo alipoona lile kundi la watu wakija eneo lile, na huku akiongea kwa sauti, Aisha aliweza kusikiliza mazungumzo yao. Yaani sisi kwenye kazi yetu hiyo tushajiwekea sheria, tunaikutana naye tu mbele yetu, lazima ale nondo ya kichwa ama tumpe panga la kwenye kolomeo. Yale maneno aliyasikia Aisha na kujisemea, Mungu wangu, sasa itakuwaje hapa? Si watanijua jamani? Aisha alijilaza taratibu kwenye mchanga kisha akajivuta kwenye maji ili kujificha. Aisha aliingia kwenye maji na alishangaa tochi kubwa ikiingia maeneo aliko. Kila tochi ikimulika, Aisha aliinamisha kichwa chake kwenye maji.
Wale watu hawakupenda kupoteza muda kabisa. Ndipo walipoitupa ile miili ya watu kwenye maji. Pwa! Na kisha wakaondoka zao. Wakati huo Aisha alisoma kila aina ya dua kuomba uhai katika maisha yake. Aisha akiwa kwenye maji alikuwa akitetemeka mno jamani. Alivyohakikisha wale watu wameondoka, alijiandaa kutoka katika maji. Lakini kabla hajanyanyuka, Aisha alishangaa kuna mtu amemshika mkono kwenye maji. Aisha alihisi kama roho inataka kutoka vile, hasa alivyokumbuka movie za mazombi na hasa wanavyotokea baharini. Basi Aisha aliamini amekamatwa na mazombi. Aisha akiwa anatetemeka na kuhisi mwili wake umekufa ganzi, ndipo sauti ilisikika. Wewe ni nani kwenye maji sasa hivi? Aisha kwa kuwa aliogopa sana ile sauti aliisikia, aliifananisha na marehemu mama yake maskini ya Mungu. Ndipo Aisha aliamini basi mama yake kafufuka tena. Ndipo Aisha alipogeuza macho kuangalia ni nani kamshika. Kutokana na mbalamwezi kuangaza, aliweza kumfahamu. Alikuwa ni mwanamke. Aisha aliuliza, wewe ni nani? Mara aliibuka kiumbe kwenye maji. Hakuwa mwanamke kama alivyokuwa akimwona mara ya kwanza. Alikuwa ni jini. Alimulika taa ambayo kwa umeme wetu tunautumia majumbani, sidhani kama inaufikia huo mwanga. Alimulika bahari na kufanya Aisha afumbe macho kwa ukali wa ule mwanga. Ndiyo yule jini ambaye alionekanika sura ya kike aliibuka na kuwa mrefu kama mnara. Kisha alipiga hatua na kuondoka eneo lile. Kitendo cha kupiga hatua yule jini, kishindo kikubwa cha wimbi ya bahari yalisikika. Pwa! Pwa! Aisha alisombwa na maji kisha akatupwa nje ya bahari. Aisha akiwa anatetemeka kwa woga, vile vile baridi ikiwa imemkamata, Aisha alijihisi nusu kufa jamani. Yule jini alienda mahali ile mili ilipotupwa, aliangalia kisha akainama na kama mtu anayeangalia kitu vile. Kisha aligeuka na kunitizama. Mara yule jini aligeuka geuka na kuhisi kama kuna kitu kinakuja. Mara alipotea. Lakini mara alipotea, Aisha alishtuka sana. Aisha hofu ilizidi kutanda. Ndipo aliposikia kelele za maji kama vile mtu anaogelea. Yule mwanamke alijisogeza hadi nje ya bahari, kisha alijiburuza na kwenda sehemu ambapo hapana maji kabisa. Wakati huo Aisha alikuwa amefumba macho na kusubiri kifo chake tu. Wakati yeye alikuwa akihisi yule ni jini, kumbe safari hii hakuwa ni jini. Alikuwa ni Shaima karudi anajiburuza na mkia wake. Baada ya kutoka kabisa kwenye maji, alikaa dakika 5 ndipo alibadilika na kuwa kama binadamu. Shaima wakati mkia wake unabadilika na kuwa mguu kama wa binadamu, alivyobadilika alidondoka kwenye mchanga akiwa mtupu. Shaima aliita, Aisha, Aisha, ni mimi Shaima nimerudi. Inuka, Arafati anapoteza maisha. Aisha kusikia vile alifumbua macho kuangalia kweli, japo palikuwa na mbala mwezi, aliweza kumwona Shaima akiwa yupo na mkononi akiwa ameshika kitu kama majani, ila vilikuwa kama vina rangi nyeusi. Shaima alishika sehemu ya kifua na kugusa moyo wake. Shaima alisema kwa nguvu, Aisha, inuka wepesi ukamsaidia Arafati. Anakufa. Mimi siwezi, nasikia maumivu makali sana kwenye moyo wangu. Aisha alikuwa kama amegandishwa kwenye barafu, alishindwa hata kunyanyua miguu yake wala kuongea. Wakati ule Shaima amedondoka chini huku analia na kusema nasikia maumivu makali kwenye moyo wake. Aisha alikuwa akisikia kila neno aliongea Shaima, lakini kila akinyanyua mguu wake hakuweza. Alitamani amjibu hata siwezi kutembea, ila mwili wake ulikuwa kama mfu aliye hai jamani. Shaima alikuwa analia tu alivyoona Aisha haongei wala hanyanyuki. Alianza kujiburuza kwa miguu na kuelekea mwili wa Arafati ulikotupwa. Hapokuwa na umbali sana. Shaima alijiburuza kwenye mchanga, hatimaye alifika. Shaima alimwangalia Arafati ambaye alikuwa kimya. Aliupeleka mkono wake kwenye kichwa cha Arafati ambacho kilionekana kikimwaga damu nyingi baada ya kupigwa na nondo nzito. Maskini ya Mungu, Shaima alishika kifua chake huku akilia jinsi Arafati alivyopata maumivu. Ndivyo yeye alikuwa anapata maumivu. Shaima alimwekea Arafati dawa kwenye kichwa chake. Hiyo dawa ilikuwa ni ya baridi sana. Ilikausha damu yote na kuzuia damu isitoke tena. Shaima baada ya kuweka ile dawa, naye pumzi zilikata na kulala kwenye kifua cha Arafati huku amekumbatia mkono wa Arafati. Tukirudi upande wa Aisha, mara baada ya kuganda eneo lile, Aisha alikosa kabisa nguvu hata ya kuongea. Mwili wake ulikuwa ni wa baridi mno, akiwa wala hajitambui. Ndipo alipoona mwanga wa tochi ukiangaza maeneo yale. Aisha alikuwa bado hajiwezi.
Sauti ilisikika ikiita, Arafati! Arafati! Aisha alijikakamua na kusema, Adra, Adra, Adriano, uko wapi? Kweli ile ilikuwa ni ya sauti ya Adriano akiwa anatafuta Aisha na Arafati. Ile sauti iliongea, Aisha hata kuisikia kabisa kutokana na upepo mkali wa baridi. Adriano aliweza kumulika tochi na kumwona Aisha akiwa amechuchumaa huku akiwa amejikunyata. Adriano aliita, Aisha, uko salama? Arafati uko wapi? Aisha aliinua uso wake baada ya kubaini kweli ilikuwa ni sauti ya Adriano. Alivyoangalia tu vizuri alimwona Adriano akiwa ameongozana na mama yake. Mama Arafati alikuwa anaita Arafati kwa sauti iliyoambatana na kilio. Adriano alivyomuona Aisha, alimkimbilia na kumshika mkono ili kumuinua chini. Lakini Aisha hakuweza kabisa kuinua miguu yake, ilikuwa imekufa ganzi kabisa yani. Aisha alinyoosha mkono alikokuwa Arafati kwa kuwa alishindwa hata kuongea. Adriano aliweza kuona watu watatu wakiwa wamelala kwenye mchanga. Kisha Adriano alivua sweta lake na kumfunika Aisha na kisha alikimbilia alikolala hao watu. Adriano alipofika tu alimulika tochi na kukutana na miili mitatu ikiwa imelala. Adriano alipotizama vizuri ndipo alipomwona Shaima ambaye alihisi huenda alishakufaga zamani za kale. Lakini alimkuta akiwa amelalia kifua cha Arafati. Adriano alichanganyikiwa alivyoona uso wa Arafati umejaa damu. Pia damu aliona ishakauka. Ilibidi Adriano amuite mama yake. Ilibidi Adriano amuite mama. Mama, njoo muone mwanao huyo hapa. Mama Arafati alifika eneo lile, naye alichanganyikiwa baada ya kuona ile hali. Na wakati huo Adriano alikuwa ashapiga simu polisi. Vile vile polisi alimpigia Mustafa ambaye ni rafiki yake. Wakati huo Adriano alishapiga simu polisi. Vile vile alimpigia Mustafa ambaye ni rafiki yake mkubwa aje na gari ili amwaishe Arafati hospitali. Polisi waliweza kufika eneo la tukio. Walivyoanza kuwakagua ndipo Arafati alipiga chafya kisha akafumbua macho. Kitendo cha Arafati kufumbua macho, Shaima naye alifumbua macho, jambo lililofanya watu washangae. Mama Arafati yeye alikuwa akilia tu kwa kidhani mtoto wake amefariki. Arafati baada ya kuwekewa ile dawa na Shaima aliweza kurejesha kumbukumbu zake. Hatimaye lile jeraha kubwa kichwani liliacha kutoa damu. Shaima alivyoona Arafati amefumbua macho, naye alipata nguvu na kuinuka. Polisi walijaribu kumhoji Shaima lakini Shaima alikimbia na kurudi baharini. Polisi walishangaa sana, imekuwaje binadamu anarudi baharini usiku huu? Walivyomulika tochi tu kila askari alibaki ameduaa baada ya kuona mkia wa Shaima ulivyobadilika na kuwa samaki mtu jamani. Shaima alijisemea moyoni, ni lazima nimsaidie Arafati, naenda kuchukua dawa. Alirudi tena baharini kwa ajili ya dawa. Aisha hakuwa na uwezo kabisa wa kuongea tokea alivyomuona yule jini. Yaani yeye kila muda alikuwa ni mtu wa kutetemeka tu. Waliwaishwa hospitalini, ndipo Arafati alipopata ahueni, lakini lile jeraha kichwani bado lilikuwa ni kubwa mno. Aisha alipatiwa matibabu, lakini kadri muda ulivyozidi kwenda ndipo alizidi kuwa na hali mbaya zaidi. Ulimi wa Aisha ulizidi kuwa mzito kila akitaka kuongea. Taswira za mara kwa mara zilimjia jinsi yule jini alivyorefuka na kuwasha taa kupitia macho yake. Vile vile kicheko cha yule jini nako kilimjia kwenye kumbukumbu zake. Yaani hadi asubuhi panakucha, Aisha alikuwa bubu, hawezi kuongea kabisa. Hata akipewa kalamu andike chochote kilichotokea, mkono ulikuwa mzito mno. Aisha hali ilizidi kuwa mbaya mno. Mwili wake ulikuwa unatetemeka kama mtu anayeishi kwenye barafu. Majira saa 3 za asubuhi ndipo Arafati aliporejewa na kumbukumbu zake. Akiwa katika hospitali ya Lugalo, alishangaa kuona askari wamesimama kando ya kitanda. Arafati aliinua uso kisha akaita Shaima kwa sauti iliyojaa upole. Askari walimwangalia tu kisha Arafati alirudia tena kuita Shaima. Uko wapi? Askari mmoja ambaye alikuwepo kwenye ile tukio aliuliza, Shaima ni yule nguva ama unamuulizia nani? Ndipo askari wengine wakadakia na kuuliza, nguva samaki ama jina la mtu? Askari mmoja akacheka na kusema, jamani, baharini kuna maajabu jamani. Yaani jana tumemwona samaki mtu ameingia kwenye maji ila sura yake hatujainakiri. Arafati kusikia vile alitaka kuuliza, mmemwona samaki mtu? Lakini alivyoangalia sura za askari alinyamaza. Mara mama yake aliingia akiwa amebeba chakula. Askari alitoka ili kumpisha mama aweze kumlisha mgonjwa. Kweli Arafati alikula alivyoshiba kauliza, Aisha yuko wapi? Lile swali lilimfanya mama Arafati kudondosha machozi baada ya kukumbuka Aisha jana mchana alikuwa mzima kabisa, lakini kwa sasa ni bubu.
Tena hawezi kusimama peke yake, mwili wote umelegea kama kuku mwenye homa ya mdondo. Mara nesi alimleta Aisha akiwa kwenye kibaiskeli cha wagonjwa. Aisha macho yake yalizidi kuwa madogo, ulimi wake ulikuwa ni mzito sana kuongea, hawezi kabisa yani. Miguu na mikono imelegea kabisa, yani hawezi hata kushika chochote kile wala kutembea. Madaktari walijaribu kufanya vipimo vya kila namna, lakini Aisha hakuwa na ugonjwa wa aina yoyote ile. Vile vile kadri muda ulivyozidi kwenda, ndipo macho ya Aisha nayo yalianza kupofuka. Aisha aliweza kumwona Arafati kwa mbali akiwa amefungwa bandage kichwani. Sura ya Arafati aliiona ikiwa nafifia sana. Aisha alidondosha machozi tu. Alitamani kumweleza Arafati kiumbe cha ajabu alichokiona baharini, lakini kuongea hawezi. Machozi tu yalimtiririka. Arafati aliacha kula na kuinuka, kisha akapiga hatua aliko Aisha. Alivyomgusa tu mwili wa Aisha ulikuwa na baridi ya hatari mno, yani kama mtu aliyekufa vile. Arafati alibaki kukodoa macho tu. Aisha kila akifunga macho, taswira za jini aliyemuona baharini zilianza kumjia. Aisha aliishia kutikisa kichwa tu, kuongea hawezi. Lakini ghafla tu Aisha alibadilika na kuanza kutoa damu puani, na huku mwili wake ukitetemeka tetemeka, macho ya Aisha yalifunguka, hayakuwa na kiini. Macho yalikuwa meupe pee na jicho lote lilikuwa jekundu. Jambo hilo liliwafanya manesi kumwachia Aisha, kisha wakatoka mbio huku akimparamia Arafati. Arafati aliumba na kugongesha kichwa chake kwenye kitanda. Bandage ilitoka na kudondoka tena. Damu ilianza kutoka jamani. Aisha hakuwa Aisha tena. Yule ni jini aliyemuona baharini, tayari alishaingia mwilini mwake. Aisha makucha alianza kurefuka huku akikoroma kwa nguvu jamani. Je, ni nini kiliendelea? Basi usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata, ni sehemu ya 11. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Mogi Shine, nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa Simulizi Mix. Lakini pia unaweza kunipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia Ibrahim_Kalaghe, na simulizi hii na simulizi zingine zote kutokea hapa Simulizi Mix basi unaweza kuzipata chap kwa haraka kupitia SMix app. Lakini bila kusahau YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, hakikisha umesubscribe hapo. Mimi sina la ziada, mpaka next time, bye bye.